Na basi mtazamaji, kwa sasa mimi napumzika kidogo tu ili niweze kumpisha mwenzangu Mashirima Kapombe aweze kuzamia mada yetu ya leo hii leo akiwa anaangazia ugonjwa wa kiharusi. Mashirima, kwako, tumekusubiri sana lakini hatimaye tumekuona. Haya, kwa sasa kazi kwako basi.
Na Mwanahamisi, kama kawaida, siku ya Jumatano tunajadili maswala ya afya, na hii leo tuko katika hospitali ya MP Shah katika eneo la Village Market ambapo ni jipya tu kwa hospitali hiyo, maana wengi wakisikia jina MP Shah wanafikiria tu Parklands, lakini kuna nyingine ambayo iko Village Market. Na hii leo tunataka kuangazia maswala ya kiharusi ambayo ni maradhi ambayo kuna wengi huwa wanachanganyikiwa wakifikiria kiharusi, mshtuko wa moyo, wanaona kama ni ugonjwa mmoja, lakini tuko hapa na madaktari, Daktari Deep Bayani ambaye ni daktari wa misuli, pia tuko na Daktari Yubrin Mora, wote wa hospitali hii ya MP Shah. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Tukianza na hilo la kwanza, kiharusi ni ugonjwa gani, daktari?
Vile tunaongea leo, asante sana kwanza, na tunaongea kuhusu ugonjwa ya kiharusi. Nikimwambia vile inakuwa sana sana kwa wagonjwa wengi inakuwa ni shinikizo la damu ikikuwa imeenda juu sana, inaenda inaharibu ubongo na inaweza kuwa upande wa kushoto ama ya
Wa kulia.
kulia, yes, upande wa kulia ama kushoto. Shida inatokea kama inakuwa upande wa kushoto, unapata upande mmoja wa mwili kwa mkono na mguu na hata kwa mdomo, ya misuli za mdomo zote zina dhaifu. Na inaweza Yes, inakuwa dhaifu.
Zinakuwa dhaifu yani.
Na vile inakuanga ni masa kwanza tunaweza angalia hiyo ikikua, tunaona kitu ya muhimu sana kwanza tukiongea ni kwenda kwa daktari atakumwambia madawa zile zinaweza kupewa ugonjwa, alafu tutaingia kwa kitu maalum sana ni mazoezi. Hiyo nitaku endelea nayo.
Okay. Daktari Mora, labda unaweza kutuambia kama kuna ishara zozote ambazo mtu anaweza kuona kuwa huyu mtu anaweza kuwa na kiharusi?
Labda kusisitiza kwamba kiharusi, na pia Wakenya wanafaa waelewe kiharusi ni ugonjwa wenye tunauita stroke. Watu wengi wanaujua kwa Kiingereza kama stroke. Na dalili zake za nyingi Deepa ameziongezea kwamba utapata mtu anapata kwa kuna aina mbili ya kiharusi, lakini zote mara nyingi mtu atapata kwamba unakosa unapooza upande mmoja. Utapata mtu amekuwa na kupooza upande mmoja wa sura, hawezi kuongea, ama anakuwa anapofuka, ama pia unaweza pata kwamba unaweza pia kupata kwamba kutegemea ubongo umekuwa umeathirika kiasi gani, mtu anaweza pata kupooza kwa viungo vingi zaidi. Hata labda pia kupooza kwa kuwa mtu haezi ona, haezi zungumza, haelewi. Kwa hivyo inategemea kwamba ni upande gani wa ubongo wenye umeathiriwa.
Na wakati nikisoma naona kuna tofauti kati ya mambo haya mawili. Kuna huko kupooza ambako ni kupata paralysis, alafu kuna kudhoofika, yani weakening ya misuli ama muscles. Kuna tofauti. Ukimwangalia mtu utajua kuwa huku ni kudhoofika tu au ni kupooza.
Ni vizuri sana Mashirima unaongelea jambo hilo kwa sababu kwa kupooza na kukosa, na venye umesema jambo lingine ni kudhoofika, kwamba ni kwamba kupooza ni kwamba upande wa ubongo wenye umeathirika na kiharusi ni mkubwa na kiharusi kilikuwa kikubwa.
Kudhoofika.
Kwa hivyo unapata kwamba mtu anapooza kabisa. Lakini kama mahali ni padogo na ugonjwa wenyewe wenye umetokea kiharusi si mkubwa sana, unapata kwa anakuwa na kudhoofika. Kwa hivyo kiwango cha mtu kama amepata kudhoofika ama amepooza inatuambia kiwango cha kiharusi kama kilikuwa kikubwa ama kilikuwa kidogo.
Na kuna aina ngapi za kiharusi, Daktari Deep?
So inakuanga aina mengi sana. Vile amesema inakuanga kama tunaongea blood clot vile inakuwa. Sasa ni inalingana na vile size yake iko. Kama ni kubwa sana unaweza pata mwili moja side ya moja
Umepooza.
Imepooza. Na ile mwingine inaweza kuwa kama ni ndogo sana. Zingine inaweza kuwa kama hizo maveins dogo za kichwa inaweza lipuka hata. Hizo inaweza kuleta hata ubongo yote ikuwa imeisha. So
Labda kuongezea ni kwamba kiharusi kinaweza sema kwamba ni aina mbili. Inaweza kuwa kiharusi cha iskemia, kumaanisha kwamba damu haikufika mahali inafaa kwenda, na kuna kiharusi cha kuvuja damu chenye sasa yenye anasema kwamba mishipa inapanuka.
yes.
Kwa hivyo ni aina mbili.
Yes.
Na kuna huwa inasababishwa na nini haswa? Ni vyakula vile mtu anakula ama ni jambo ambalo unarithi kutoka kwa familia?
So vile tumeongea kwanza, inaweza kuwa sababu ya damu inapanda juu sana, lakini kama unaenda sababu hiyo inaweza kuwa kama mtu anakunywa pombe zaidi, kama anafanya chakula si afaa hivyo, anakula oily food, vile tunajuanga kizungu oily food mingi, cholesterol inapanda juu.
Cholesterol.
Hizo ndio ni mashida zile inatokea, ndio inakuwa the reasons why sababu hiyo kitu inaweza panda sana na inaweza enda kwa kichwa. Lazima tukue na afya yetu bora.
Ningesisitiza kwamba kiharusi kuna venye umesema kwamba ni sababu gani zinaongeza uwezekano wa mtu kuwa na kiharusi. Amesema nyingi za sababu zenye zinakuongezea uwezekano, lakini labda tuseme kwamba ukiwa na kiharusi unajiuliza kwamba kwa nini una uwezekano zaidi. Uwezekano wenye uko nao ni kitu kinaweza badilishwa ama ni jambo lenye haliwezi badilishwa. Kwa kimombo wanasema modifiable and non-modifiable issues. Kwa hivyo zenye amesema ni kwamba unaweza pata kwamba mtu ana cholesterol nyingi, hizo ni vitu zenye unaweza badilisha ukibadilisha mtindo wa maisha. Ukiwa na kisukari, sukari yako ikishughulikiwa vizuri, ukiwa na shinikizo la damu la juu. Lakini mambo mengine yenye huwezi badilisha ni kama umri. Umri wa mtu, mtu akiwa mtu mzima, uzee unaongeza baada ya miaka 65 uwezekano wa kupata kiharusi unaongezeka. Na kwamba ukiwa mwanamke mbeleni, kabla hujakuwa mzee, uwezekano uko juu kushinda wanaume. Kwa hivyo lazima tuangalie masuala hayo kwa njia hizo mbili.
Na katika zile ishara ambazo mtu anaweza kuona kama mtu ana kiharusi ama hana, kuna zingine ambaye nilisoma kuwa mtu anaweza kuwa na matatizo ya kutembea au anaweza kuwa na kuumwa na kichwa. Ni kiwango kipi cha kuumwa na kichwa ambacho mtu anapaswa kuwa na wasiwasi kuwa huenda akapata kiharusi?
Sasa kiharusi tumesema ni aina mbili, tukasema moja ya iskemia, ingine ya kuvuja damu. Sasa ile ya kuvuja damu mara nyingi ndio inapata kwamba mtu anakuja na kuumwa na kichwa. Wenyewe husema kwamba mtu atakwambia kwamba ninaumwa na kichwa kibaya zaidi kwa maisha yangu. Sio kichwa cha kawaida labda unaumwa tu na kichwa, jua lilikuwa kali, ni kichwa mtu atakwambia. Na maneno mengi, mara nyingi wagonjwa husema the worst headache of my life. Kwa hivyo atasema ni kichwa kenye hajai kuumwa na kichwa kama hicho. Na mara nyingi hutokea asubuhi, utapata kwamba ni mgonjwa mtu mzima ameenda asubuhi haja, alafu anapata hiyo hali ya kiharusi cha kuvuja damu.
Kuna uhusiano wote kati ya kiharusi na mshtuko wa moyo?
Uhusiano upo. Sasa ni vizuri sana umeuliza kwamba kiharusi, mi husema kwamba kiharusi ni mshtuko wa moyo wa ubongo. Ha? Vile vile venye inatokea kwa moyo kwamba mtu ameshikwa na mshtuko wa moyo, sasa ikitokea kwa ubongo ndio kiharusi sasa, stroke.
Aha.
Kwa hivyo mishipa yenye ikiwa migonjwa, ikiwa na shida yoyote na ugonjwa kwa moyo, ndio huo huo ugonjwa uko kwa akili, na mishipa ikifunga ama ikipasuka, basi mtu yopata mshtuko wa ubongo tuseme.
Na Daktari Deep, nitakupa nafasi utueleze kuhusiana na tiba, lakini kabla ya kwenda kwa hapo, Daktari Moraa, labda unaweza kutuambia kama mtu anaweza kuwa na kiharusi na hajui.
Inategemea kwamba ubongo wako umeathirika upande gani. Kuna wakati utapata kwamba labda mtu ameathirika sehemu. Unajua ubongo ni kama switch. Ukienda kuzima switch yako ya stima ni kama switch. Sasa ubongo ndio una control kila shughuli ya mwili, venye unasonga, venye unaongea, venye unafikiria na hata kuona, kula, kila kitu. Ndio unaona kompyuta, tarakilishi. Sasa ile CPU ndio ubongo wetu, ndio una control. Kwa hivyo ukipata kwamba ubongo umepata shida, kwamba shida yote imetokea, tuseme kama labda sehemu ya ubongo ilikuwa ni ya kushughulikia mtu kufikiria, si ndio? Kwa sababu kila mahali kwa ubongo kuna mahali shughuli yake ipo. Sasa ukipata mahali pa kufikiria, utapata mtu anakuja na unaona kwamba anasahau, hakumbuki vitu, kumbe amepata kiharusi kilicho pata mahali penye pana shughuli ya kufikiria. Kwa hivyo unaweza pata kwamba ama labda dalili sio nyingi sana, kwa hivyo mtu anafikiria tu mkono wangu hauna nguvu, nimechoka tu. Lakini ukweli ni kwamba amepata kiharusi na hajui. Kwa hivyo ukiona dalili yote kitu ulikuwa unaweza fanya hapo mbeleni na umeshindwa kufanya saizi, unafaa uangaliwe na ushughulikiwe.
Kuna wakati mwingine ambapo mtu anapelekwa hospitalini, labda anafanyiwa upasuaji wowote ule, kisha unapata kusikia kuwa alipata kiharusi kisha akafariki. Ni jambo ambalo linatokea ghafla ama linatokea kwa muda?
Kiharusi kwanza tuelewane kwamba kiharusi ni ugonjwa wa ghafla. Ni ugonjwa wa ghafla. Kwa hivyo unaweza tokea kwamba mtu ameenda kufanyiwa upasuaji alafu akapata kiharusi, labda alikuwa tayari na mambo ambayo yanamuongezea uwezekano wa kupata kiharusi.
Alikuwa na matatizo yake tayari.
Na alikuwa na matatizo, alikuwa labda alikuwa na sukari, alikuwa na shinikizo, alikuwa na cholesterol iko juu, familia yao kwamba kulikuwa na historia ya kiharusi. Kwa hivyo mambo yote yakiwepo, unaongezeka uwezekano unaongezeka na unaweza pata wakati wowote. Kwa hivyo ni kitu cha ghafla, kinaweza tokea wakati wowote kwa umri wowote. Hata watoto pia hupata kiharusi.
Dr. Deep, kuna tiba yoyote ya kiharusi? Wengi wakifikiria kuwa mnasema kuwa kuna blood clot inatokea kwa ubongo, wanafikiria lazima ufanyiwe upasuaji. Kuna njia nyingine ama ni upasuaji peke yake?
Vile ameexplainiwa, shida ni kama inakuja kwa ubongo, inakuwa kwa mahali papo. Kama hii clot iko pande udogo, inaweza kuwa pale imeridhika, ndio unaweza jua shida imekuwa nini. Kama si zaidi, clot inaweza kaa huko, hakuna shida, si lazima wafanye surgery yoyote. Na kitu ya maalum ile nataka kusisitiza kila mtu ni mazoezi, ndio inaweza fanya mtu apate nguvu tena, aanze kufanya, anaweza kufanya kila kitu anachotaka.
Na ni mazoezi ya aina gani? Hii ni baada ya mtu daktari kumweleza kuwa ile clot ambayo iko kwa ubongo si lazima tufanye upasuaji. Kwa hivyo ni mazoezi ya aina gani ambayo mtakuwa mnafanya?
Yes. So unajua, lazima wakuje tufanye ka small assessment lau tuone shida iko wapi, kitu gani zimeridhika kwa ubongo, kama switch ilikumwambiwa, kama ni kuongea, kama wanaweza kuongea vizuri ama upande wa kuongea imeridhika, tunafanya kitu inaitwa speech therapy, vile tunawaonesha vile kuongea tena. Kama imeridhika pale pale brain, pale mguu wa mkono inafanya. So tunaweza jua kama imeenda imepoza kabisa ama imeridhika kidogo, na tunaweza kuangalia nguvu lipo. Alafu mazoezi zote ziko tofauti kwa wagonjwa zote, inalingana vile wameridhika.
Mimi labda kuongezea kwamba kabla hata hatujafika kwa mazoezi, matibabu ya kiharusi inategemea kwamba je, ni la kuvuja damu ama ni kiharusi ya iskemia. Kiharusi cha iskemia kina matibabu na wagonjwa wanafaa kuja. Ukishapata kwamba unapata kupooza upande mmoja na ukienda hospitali na wewe umefika na kama masaa 6 hayajapita, kuna dawa unaweza pewa ya kuyeyusha kenye kimeziba mshipa masaa 6. Kwa hivyo umuhimu ni kwamba venye watu nasema kwamba brain, time is brain. Kwa hivyo ukishapata dalili, ukikimbia hospitali mapema tunaweza rekebisha. Lakini ukipata kiharusi cha kuvuja damu, matibabu inategemea na ukubwa wa kuvuja na ukubwa wa damu yenye imevuja. Huo ni upasuaji ndio dawa. Na inategemea kwamba umepata kwamba ubongo umefura sana na hivyo ndio unapata kwamba mgonjwa anahitaji kupatiwa upasuaji. Lakini sasa kama tumekosa kupata hayo mambo mawili kwa wakati wenye ulikuwa unafaa, sasa DIP anakuja. DIP sasa yeye kazi yake ni kupatia hawa wagonjwa kama wanaweza rudi kufanya shughuli walikuwa wakifanya kitambo.
Yaani sasa anarekebisha ile misuli ili iweze kufanya kazi kama kawaida.
Kujaribu wenyewe ungesema labda ni kama kuchangamsha ubongo tena. Maanake ubongo usipopata damu unakufa. Kwa hivyo sasa anajaribu sasa ajaribu kuchangamsha tena na kufanyisha mgonjwa mazoezi na hivi. Thuluthi tatu ya wagonjwa huwa mara nyingi watabaki na kukosa kufanya jambo fulani walikuwa wakifanya. Sasa kazi yake yeye ni kujaribu kurudisha hiyo. Na wagonjwa wengine ni kwamba thuluthi moja Wanarudi kufanya kazi walikuwa wakifanya kitambo, ama shughuli walikuwa wanatembea, watatembea tu kawaida. Na hapo sasa Deep End anakuja kwamba sasa umepata jambo hili, hatukukupata wakati unaofaa, sasa tunataka kukufanyia mazoezi yenye sasa ni kama rehabilitation, jaribu kukuwezesha uweze kufanya mambo yenye ama kazi yenye ulikuwa ukifanya kitambo.
Na gharama je, ikoje katika hizi mbili? Maana umesema kuna ile ya utapewa dawa uwe sawa, kisha kuna hii nyingine ya mazoezi. Daktari Deep,
Cost.
cost.
The cost.
The cost. Well, kama tunaongea kwa gharama inakuwa kitu kwanza kuangalia ni kitu ya muhimu ni vile unakuja kwa daktari mapema sana. Ukikuja mapema sana utabibu cost yake itakuwa low. Unaweza ku afford na unaweza rudi kufanya kazi ile ulikuwa unafanya. Ukikaa, kitu ya muhimu kujua ni ukikaa sana inaweza kuacha hii sehemu ya ubongo, hiyo inakuwa kitu tunafanya permanent damage. Hiyo kurekebisha inaweza chukua muda mrefu sana. Na hata kwa sisi kama inachukua muda mrefu sana, lazima unaona cost yake ita increase, gharama ita increase, na hiyo italetea shida hata kwa mgonjwa. So take home message kama tunasema naweza kumwambia ni kama unasikia kitu yoyote, uchungu kwa kichwa, unaona kitu huwezi fanya vile ulikuwa unafanya, kitu cha kwanza ni kuangaliliwa, uone shida ni wapi, kufanya nini, ndio tunaweza reduce hiyo cost mzima.
Daktari Mura, kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna hizi abbreviations ambao huwa ziko za kusema uangalie kitu hiki cha kwanza, kitu hiki cha pili, kitu hiki cha tatu, kabla hujachukua hiyo hatua ya kumpeleka mtu hospitalini. Ni mambo gani?
Hiyo abbreviation inasemwa fast, kumaanisha haraka. Na hiyo fast ya kwanza kwamba ni F inasimamia uso, face. Utaona kwamba upande mmoja wa uso wa mgonjwa jicho linajifunga, na akijaribu kufunga hilo alifungiki vizuri, na pia unapata kwamba mdomo umesonga. Kwa hivyo hiyo ndio umeenda upande mdomo.
Umekaa upande upande.
Kwa hivyo hiyo ndio dalili ya kwanza ya leta hiyo yenye herufi ya F. Kwa kizungu, kwa kimombo F, face.
Face.
Alafu ya pili ni yes? Ya pili sasa hiyo ni kwamba umepata hiyo A yenye A sasa inasimamia kwamba mgonjwa arms, umeangalia mikono yao. Mikono yao sasa haezi inua. Ukiinua mkono unaanguka tu. Ukiinua mkono unaanguka. Hiyo ndio kwamba ni kuonyesha kwamba amepooza sasa ule mkono. Alafu ya tatu ni S, na S inasimamia kuzungumza, speech. Kwa hivyo kama mtu alikuwa yuongea kawaida na yuongea tu kama mimi hapa, alafu mara nimeanza kuongea nkambe nimelewa ama hata siwezi ongea. Kwa hivyo hiyo ni speech, nakwambia kuna jambo linaendelea. Alafu ya nne ni time. Time inamaanisha lazima mkimbize mgonjwa hospitali. You have to be fast. Na venye nimesema kwamba wazungu wenyewe wanasayansi wanasema time is brain. Venye tu nimekwambia huu ni mshtuko wa ubongo. Kwa hivyo ukimbize mgonjwa hospitali mapema, na kuna dawa nimesema kwamba hapo mbeleni kwamba mgonjwa atapewa na tunaweza zuia hizo complications zenye zinatokea, na kwamba mgonjwa apooze, na unaona labda alikuwa na kazi, ni mama mdogo ama baba mdogo ana familia, maanake ukipooza utafanyaje kazi na utalishaje familia yako?
Asante sana Daktari Mura, Daktari Deep. Tunapumzika kidogo, tutakaporejea Daktari Deep na mwenzake Daktari Bhavan Bhavsar watakuwa wanatuonyesha tu yale mazoezi ambayo huwa wanafanyia wale wagonjwa ili kuweza kujaribu kurejesha misuli katika hali yake ya kawaida.